Shahidi akana kuona mkojo wa Wema Sepetu. Kesi ya msanii Wema Sepetu ya kukutwa na msokoto wa bangi imesikilizwa jana Februari 8, 2018 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo inspekta wa polisi Wile alieleza mahakama kuwa hakuwepo wakati Wema akichukuliwa sampuli ya mkojo kwa mkemia mkuu wa serikali. Shahidi huyo aliyaeleza hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati alipoulizwa maswali na wakili wa Wema Alberto Msando. Katika ushahidi wake, Inspekta Wile alidai hakuwahi kupeleka sampuli za mkojo za kushtakiwa wenzake Wema ambao ni Angelina Msigwa na Matilda Abasi kwenda kuchunguzwa kwa mkemia mkuu wa serikali. Shahidi huyo alidai kuwa alijaza fomu ya kupeleka sampuli ya mkojo wa Wema saa 4 asubuhi akiwa ofisini kwake na kuandika maneno mkojo uko ndani ya chupa ya plastiki. Mahojiano kati ya wakili Msando na shahidi yalikuwa hivi. Hebu sikiliza kwa makini. Wakili: katika hii fomu shahidi amejaza kuwa mkojo ulikuwa ndani ya chupa ya plastiki. Nataka kujua, je, uliuona huo mkojo kama ni wa Wema? Aliuliza wakili. Shahidi alijibu akisema, nilijaza fomu kutokana na uzoefu wangu wa miaka 15. Wakili akamuuliza tena swali, ulijaza fomu ya kisheria ya kupima sampuli kabla ya mshtakiwa kufika kwa mkemia mkuu wa serikali? Shahidi akajibu, ndiyo, uzoefu wangu. Wakili akauliza tena, mkojo uliokabidhi uliupata wapi? Shahidi akamjibu wakili akasema, kwa mkemia mkuu wa serikali. Wakili akauliza tena swali, je, ulikuwapo wakati mshtakiwa anachukuliwa sampuli ya mkojo? Shahidi akasema sikuwapo. Wakili akamuuliza tena swali, inawezekana ukasema hujui kilichokuwa ndani ya chupa ya plastiki kwa vile haukuwapo? Shahidi: sijui. Wakili akamuuliza tena, wakati mkemia mkuu unamkabidhi mkojo, chupa ya plastiki ilikuwa imewekwa lakiri? Shahidi akasema ndiyo. Wakili akauliza tena swali, je, ulikaa muda gani katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali? Shahidi akamjibu, niliondoka baada ya kukabidhi fomu, ilikuwa kama saa 5 kamili asubuhi. Wakili akamuuliza tena swali jingine shahidi, ulihusika kwenda kukagua nyumbani kwa mshtakiwa wa kwanza? Shahidi akasema ndiyo. Wakili akajibu, je, ulipekua chumba anacholala mshtakiwa wa kwanza? Shahidi akasema hapana. Wakili akamuuliza tena swali, je, vitu mlivyokuta katika upekuzi wenu vilikutwa sehemu gani? Shahidi akasema, katika upekuzi msokoto wa bangi na liza ya kusokotea bangi ilikutwa jikoni juu ya kabati la vyombo, na walikuta msokoto wa bangi uliotumika ukiwa ndani ya kiberiti dirishani katika chumba wanacholala wafanyakazi wake. Wakili: je, kwenye hicho chumba mlichokuta msokoto ni wa mshtakiwa wa pili au wa tatu? Shahidi akasema sijui. Wakili: je, huo msokoto ni wa mshtakiwa wa kwanza? Shahidi akasema sijui. Wakili: je, mshtakiwa wa pili na watatu alipimwa sampuli ya mkojo? Shahidi akasema hapana. Mahakama ilipokea kati ya ukamataji mali iliyojazwa katika upekuzi uliofanyika nyumbani kwa Wema Sepetu kama kielelezo. Kesi imeahirishwa hadi Februari 26 na Februari 27 mwaka huu itakapoendelea kusikiliza kwa ushahidi wa upande wa mshtaka.